Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, wahenga wanakuambia usiku wa deni haukawi kukucha. Hatimaye siku ya leo ni tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2025, ambapo siku ya leo tutakwenda kushuhudia moja ya mchezo bora kabisa wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Fahamu siku ya leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa KMC Complex Club ya soka Yanga Sports Club watakuwa wenyeji wakialika klabu ya soka ya KAGERA SUGAR kutokea mkoani Kagera, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 16 kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande mwingine ikumbukwe mpaka sasa klabu ya soka Yanga Sports Club mara baada ya duru la mzunguko wa kwanza kumalizika, wao wamecheza michezo 15 wakishinda michezo 13 pasipo kutoa sare mchezo wote. Young Africans wamepoteza michezo miwili. Yanga Sports Club wamefunga mabao 32 huku wao wakiruhusu mabao 6, yani goal difference ni mabao 26, wakiwa na alama 39 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na KAGERA SUGAR ambao wao wapo katika nafasi ya 15. Si nafasi nzuri kwa sababu ukiangalia ni nafasi ya kushuka daraja. KAGERA SUGAR wamecheza michezo 15, katika michezo yao 15 wameshinda michezo miwili pekee, sare ni michezo 5 na kupoteza michezo 8. KAGERA SUGAR wamefunga mabao 10, yani ndiyo klabu ambayo kwa upande mwingine imefunga magoli machache wakiwa wamefungwa mabao 19 katika ligi kuu ya NBC, wakiwa na alama 11 katika nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na historia inaonyesha katika michezo 10 ya mwisho Yanga Sports Club na KAGERA SUGAR kukutana, basi kwa upande mwingine Yanga ameshinda michezo 8, sare ikiwa ni michezo miwili. KAGERA SUGAR haijawahi kupata ushindi mbele ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Young Africans waliucheza katika uwanja wa Kaitaba na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo ni mchezo mwingine ambao Yanga wanaenda kukutana nao mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC. Bwana, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini kikosi cha Yanga Sports Club siku ya leo kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR? Like video yetu alafu tuambie kwenye comment section wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club Sead Ramovic ameweza kuweka hadharani jeshi lake la kwanza ambalo linatarajia kuanza hii leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kudaka katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda, miongoni mwa wachezaji ambao ameonyesha kiwango bora sana katika mchezo wake wa kwanza wa FA akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza Shadrack Isaka Boka, miongoni mwa wachezaji wenye kasi sana katika ligi kuu ya NBC. Lakini center back namba 4 klabu ya soka Yanga watakwenda kuanza na mchezaji Dickson Job the Shaki, big brain defender. Eneo la center back namba 5 Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamadi Bacca. Eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka ya Yanga watakwenda kuanza na Khalid Aucho, huku winga namba 7 akienda kuanza Mwamba Ugadugu Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Profesa Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kuanza Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club hii leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KAGERA SUGAR. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki cha Yanga Sports Club? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans kienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.